Kwamba unajua Mwalimu Juma Mwambusi yupo na anaendelea na majukumu yake, lakini kwa bahati mbaya baada ya mechi ya Jumamosi, baada ya mechi ya Jumanne, kwanza alikuwa na matatizo, anauguliwa na watu wawili, anauguliwa na mama mkwe wake, lakini pia alikuwa anauguliwa na shemeji yake. Kwa hiyo baada ya mechi ya Jumanne, Jumatano alikwenda hospitali kushinda na mgonjwa wake, kumjulia hali, lakini jana alikuwepo mazoezini kama kawaida, lakini asubuhi na jioni kajibu kumpa briefing mwalimu na mambo mengine, lakini kwa bahati mbaya amepoteza mmoja wa wagonjwa ambao alikuwa akiwahudumia. Kwa hiyo amepata msiba na utaratibu wa kuona namna gani anaweza kwenda kushiriki kwenye msiba huo kule Mbeya, kwa maana ya kwamba akasaidie akashiriki kwenye shughuli hiyo kubwa ya kifamilia, na baada ya hapo tutaona namna gani inaendelea. Lakini Mwalimu Mwambusi yupo na anaendelea na majukumu yake kama kawaida, kupanga kikosi, kumpa guidelines mwalimu mpya, kwa sababu mwalimu mpya hajaanza kazi, unajua hajapata bado vibali vinashughulikiwa. Kwa hiyo ile tu anapewa briefing za hapa na pale, lakini majukumu yote yako chini ya Mwalimu Mwambusi kama kawaida. Lakini yote linaweza likatokea. Unajua mtu ukisha kupata msiba kama hivi na arrangement za msiba inategemea zitakuwa ziko namna gani. Kwa hiyo kwa sababu msiba umetokea jana usiku baada ya kuwa tupo kambini kule tumemaliza kufuturu, ndo taarifa zikaja. Kwa hiyo haya mengine tunatarajia tuyaweke sawa sasa hivi, kuzungumza naye kuangalia ratiba za mazishi na kifamilia zikoje, ili tuweze pia kumsaidia kufacilitate yeye kuweza kushiriki, lakini pia tuone namna gani anaweza kushiriki pia uwepo wake kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo ni ratiba tu ambazo sisi tufanye, kwa sababu jambo limetokea usiku na saa hizi bado ni asubuhi.